Fanya nilichokuelekeza. Na ukifanya nilichokwambia, mambo yote yataenda hivi.
Una uhakika nikifanya kile kitu kitakuwa sawa?
Mambo yote yatakaa sawa. Mimi si ndo ninachokuelekeza. Siwezi nikaongea kitu afu mwisho wa siku nikapindisha.
Sasa nikafanya kuda tukazinguana.
Siwezi kuzingua. Sababu ukifanya hivyo hata mimi mwenyewe nitakuwa na amani. Moyo wangu utakuwa na amani pia.
Sasa usijali.
Sasa mimi naelekea hivi.
Ah, sawa. Mume wangu, wafua viatu.
Eh, nakwambia.
Nimekuletea maji baba, najua umechoka. Najua utakuwa na kiu.
Sasa toka lini tena?
Ewe nawe. Pia bana maji mume wangu jamani.
Hauna leso?
Leso, si nikakuchukulia ndani.
Hamna bwana kutania.
Eti. Ushamaliza eh? Ah, vizuri wangu. Sasa ungeniambia kama unafua viatu ningekuja kukusaidia. Eh, mume wangu utakuwa umetosheka na maji sio? Ah, sasa ungeniambia kama unafua viatu huku.
Hamna bwana usijali.
Eti.
Ndaje.
Ah, jamani. Basi nini, mimi kuna sehemu naenda. Nitawahi kurudi sawa eh?
Sawa.
Haya basi baadaye. Vipi?
Fresh.
Naona funga funga mlango.
Ah, mimi niko natoka kidogo kwa sababu niko naelekea.
Ah, mimi ndo nimeingia hivyo.
Ndio kivipi sasa?
Kwenye ile issue nishamaliza.
Nimemaliza?
Eh.
Nimemaliza kivipi yani?
Hivi kwani haya mabegi?
Nashangaa mabegi makubwa kama unakuja kwa nani? Au unajua una shughuli huko?
Yaani ile issue kwa mume wangu nishamaliza.
Sasa kama umemaliza ile begi ndo la nini?
Nimekuja tuanze maisha mengine mapya.
Na yaani ndo anza maisha hayo?
Eh.
Never.
Mimi kufa.
Yaani wewe umuoe mumeo ndio uje uishi na wewe. Kwa hiyo kama umeweza kumuoa mumeo na mimi sitaniua. Kwa taarifa yako sasa, huyo mumeo hujamuoa. Hujamuoa.
Mimi nashinda kuelewa.
Huyo mumeo hujamuoa.
Mbona unashuka?
Mume wangu.
Vipi?
Fresh.
Mume wangu, hujafa.
Bro.
Acheni masiara jamani.
Mbona unashuka?
Bro, si nilikwambia. Nilikuelekeza huyo shetani hamna mwanamke hapa.
Mimi shetani. Nilikupenda sana. Nikakuthamini. Kumbe ulikuwa yako jana. Sawa lakini.
Huyu. Yote haya huyu.
Mimi Mimi tena.
Shi mimi.
Da, bro. Hauna mwanamke hapa ndugu. Nisikilize mwanamke. Usichokijua yote ulikuwa ni mchezo.
Kwa mwanangu na matatizo kinoma.
Jana nini ndugu?
Yule mke wangu naishi naye pale nyumbani. Simuelewi kabisa.
Kivipi yani?
Amebadilika sana. Nahisi kama na wanawake ana wanaume wengi hivi.
Na ulimuuliza?
Si mara moja na wala si mara mbili. Unakuta usiku mzima naongea na simu kuanzia saa 3 mpaka saa 6 yuko tuna simu.
Na hakuna ulichomkosea?
Sababu wanawake bwana wana matatizo. Unaweza kumkosea kitu kidogo akajifanya busy nini mambo mengi.
Hakuna nilichomkosea na wala sija kumkosea.
Kuna sababu ambayo inasababisha haya mambo. Jaribu kumuuliza.
Kwa vile kwa nisaidie. Nitakupanga sema.
Basi. Basi poa sasa kaka.
Jua.
Poa.
Wewe mwanangu, sasa ile kupanga ndio leo.
Usiwaze mwanangu. Mimi nitalimaliza hilo jambo.
Nakuaminia.
Poa mwanangu, mimi hilo jambo nitalimaliza vizuri tu.
Ah.
Unajua uwaga sikuangushage ndugu yangu.
Haina noma.
Poa mwanangu.
Ndio. Kila kitu niko nakijua. Lakini haina shida. Wewe ni rafiki yangu. Naomba mtunze na umleze.
Huyu ni kunguru, kutunzika hawezi.
Nisamehe mume wangu, nisamehe. Haya yote.
Usisahau kuwa nilikupenda sana.
Ndio naondoka.
Usijilizelize. Nisikilize. Umesikia shetani? Sio najilizaliza. Amka ondoke. Subiri nini sasa?
Usifanye hivyo.
Nisifanye kivipi sasa?
Usifanye hivyo bwana.
Mfuate mmeo mkaongee myamalize. Sio nakuja kujilizaliza hapa. Kwanza mimi niko na safari zangu, kama nalia lia hapa mimi naondoka zangu.
Usifanye hivyo.
Nisifanye kivipi sasa? Tena mimi ni mshamba.